Yesu mwaminifu, tumaini letu, mfalme mwema. Asante Baba kwa ajili ya uzuri wako na utakatifu, kwa jinsi ambavyo Baba unatulinda, unatutoa utukufu kwenda utukufu, maana ndio kusudi lako mwaminifu katikati ya utumishi wetu. Peke yako wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Asante kwa ajili ya ratiba yote hii ambayo Baba tumekuona mkono wako Baba ukienda kutulinda na kutupigania. Yehova, wewe ambaye ni tumaini letu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu, ninataka kufundisha. Ndicho ambacho nimepewa na Mungu ili kukufundisha. Hakuna kitu ambacho unahitaji kujua, lazima utafute mwalimu. Unaona mara kadhaa ambavyo unakuta Yesu wanafunzi wake wale muda mwingi, kwa sababu wao walikuwa wanatembea pamoja naye muda mwingi, kitu ambacho walikuwa wanamuita mwalimu, japo yeye huduma zote ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile ambavyo alivyokuwa anatembea na wale wanafunzi wake Yesu, hawakuwa wanatumia jina lingine, kwa sababu ndani yao walikuwa wanawaelimisha sana. Ndio maana muda mwingi walimuita mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine hawezi kujua sana juu ya habari ya mwalimu, lakini ndivyo ambavyo unahitaji kujua. Ukijua hakitakusumbua katikati ya utumishi wako, namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu Mungu yuko tayari kukuhudumia kupitia kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, kichwa cha somo leo kinaitwa namna nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa uliyeokoka. Namna nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho unahitaji kujua namna ambavyo wewe uliyeokoka, namna ambavyo Mungu anahitaji kujidhihirisha, namna Mungu ambavyo anahitaji kujidhihirisha kwako, kwa sababu nguvu za Mungu zinakuwa ziko tayari kufanya, ziko tayari kutembea na wewe, zipo tayari kumdhihirisha Mungu kwa jinsi ambavyo wewe umeokoka. Haimaanishi kwamba vile ambavyo wewe hautaki kuokoka, kwa hiyo udhihirisho wa nguvu za Mungu huwezi kuziona. Ninataka tuangalie vifungu kadhaa kwenye Biblia, kwa sababu lengo langu sitaki tu nikuelekeze jinsi ambavyo, nikufundishe jinsi ambavyo wewe unajua kwamba hii iko hivi, hii iko hivi, lakini nataka nikuelekeze kwa jinsi ya Biblia. Sitaki nikuelekeze nje ya Biblia, kwa sababu hii ndio mwongozo wetu. Iwe mwalimu, iwe mwalimu, iwe mchungaji, iwe mwinjilisti, iwe nabii, iwe mtume, hii ndo dira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambacho ninachotaka kusema ni hiki. Namna nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa uliyeokoka. Kama hujaokoka, ina maana hizi nguvu huwezi kuziona. Kama wewe unamkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuziona hizi nguvu. Lakini ndani yako ukiamua kuokoka, ndivyo ambavyo hizi nguvu zinajidhihirisha kwako, kwa sababu ni haki yako kuzipata. Kwa nini ni haki yako? Kwa sababu ndio urithi, ndio kitu ambacho Mungu, ndicho kitu ambacho Mungu anatupa ili tutembee kwenye ushindi wa kumdhihirisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ninaanza na Waefeso 6:10. Neno la Mungu ninaanza na Waefeso 6 ule mstari wa 10, ili ujue nitashuka hapo, nitashuka ili nikuelekeze jinsi ambavyo ilivyo na kwa jinsi ambavyo wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu lakini hauoni vitu hivi, lazima ujue na utambue kwamba haki yako ni nini kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Waefeso 6:10, neno linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwalimu unajaribu kucheki jinsi ambavyo Waefeso, jinsi ambavyo alikuwa anathibitishiwa hili neno kupitia Roho Mtakatifu kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa hiyo ukigundua, ukisoma kiualimu, unagundua neno likisema hatimaye mzidi kuwa hodari, ina maana mbele yake kuna vita. Kwa hiyo ingesema hatimaye muwe walegevu, sasa imesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Biblia ikiwa inakutahadharisha juu ya habari ya hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa maana hii kwamba usipokuwa hodari, ina maana katika Bwana, ina maana kuna matokeo ambayo huwezi kupata kwa sababu ndani yako hujabeba uhodari. Kwa hiyo au inakuandaa kwamba kama ukitaka kuja kwangu, ni Yesu anaeleza. Kwa maana hii inahitaji ubebe uhodari. Kwa hiyo kama huwezi kubeba uhodari, ina maana mbele yako, ina maana vita vinaweza kukushinda. Kwa nini? Kwa sababu uhodari haupo. Kwa nini? Kwa sababu neno inasema hatimaye mzidi. Kwa hiyo ikishasema tu mzidi kuwa hodari, ina maana inakupa matokeo ya vile ambavyo usipokuwa hodari, ina maana utakwama njiani. Kwa nini utakwama njiani? Kwa sababu Biblia inatahadharisha. Mimi najaribu kucheki kwa jinsi ya ualimu kwamba uhodari ni kwamba usiwe regevu. Tena inasema uwe hodari katika Bwana, kwa sababu usiwe hodari. Ukisha kuwa sio hodari, ina maana ni kwamba matokeo haya huwezi kupata, kwa sababu haya kutegemea Mungu lazima uwe hodari. Kwa hiyo kama huwezi kuwa hodari, ina maana huwezi kupata picha au huwezi kupata matokeo ya kile ambacho Mungu anahitaji kukufanyia. Lakini lazima ubebe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishuka 11 inasema vaeni silaha zote za Mungu. Waefeso 6:11 inasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga nguvu za yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linaeleza juu ya habari, nimekwambia kwa jinsi ya mwalimu unajaribu kucheki, kwa jinsi ya mwalimu unaingia ndani zaidi, kwa sababu neno linasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga nguvu za yule mwovu. Kwa maana hii kwamba ukishaona ni jeshini wanakuambia vaeni silaha, ina maana ujue mbele kuna vita. Kwa maana hiyo sasa unaweza ukavaa silaha lakini kukawa hakuna vita. Lakini ukishaona Biblia inasema vaeni silaha, tena imesema vaeni silaha zote, kwa sababu silaha za Mungu ni silaha ambazo zina uwezo katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu zinataka kukupambania wewe ili uweze kuwa mshindi katika kile ambacho ndani yako Mungu anahitaji kujidhihirisha kwako, ili tu kwamba aseme ni yeye aliyetenda, kwa sababu amekuvalisha silaha. Kwa hiyo kama huwezi kuvaa silaha, utaona matokeo ya vile ambavyo ni kama kwenye utumishi wako ni kama kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utumishi Mungu anatuvalisha silaha ambazo mwovu hawezi kutushinda shetani.
wala na vibaraka vyake, wala na wachawi, wala na nguvu za giza. Haziwezi kutushinda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu tumebeba nguvu ya kumdhihirisha Kristo. Ndani yetu Mungu anakuwa anakuvalisha silaha ambazo haziwezi kulinganisha na silaha zozote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haziwezi kulinganisha na silaha zozote hapa duniani, ni kwamba tena hajasema chagueni, amesema vaeni silaha zote. Kwa hiyo ukishavaa silaha zote, ina maana inakutokea kile ambacho anahitaji Mungu. Sasa hizo silaha zianze kufanya kazi. Ni hatari sana kama umevaa silaha za Mungu alafu haziwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukilegea kwenye kuvaa silaha, Mungu anaondoa silaha zake. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako wewe uliokoka. Na ndio maana kumbuka kichwa kinasema namna ya nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa aliyeokoka. Ndivyo kichwa cha somo ambacho tunapicha nacho leo, au ambacho tunakifundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako unahitaji kuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukivalishwa silaha, wewe uliokoka, wewe ambaye unaabudu tu hutaki hata kuokoka, nakwambia katika jina la Yesu, ndani yako chagua kitu kimoja ambacho unahitaji kuvaa silaha za Mungu. Lakini huwezi kuvaa silaha kama hujaokoka, na haziwezi kuja kwa sababu zinategemea uliokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, ina maana hizi silaha hazikuhusu. Kama umepoa, umefika mahali umekata tamaa kwamba Mungu ni kama hayupo, Mungu ni kama hanisikii, ina maana hizi silaha hazikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hata jeshini, kwenye majeshi yote dunia nzima, kwa sababu hawezi kumvalisha mtu ambaye hayuko serious kwenda kupambana na vita. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kwenye jeshi kwenda kumvalisha mtu ambaye hawezi kuwa mtii, hawezi kutembea vile ambavyo maagizo ya silaha zinavyokuwa, la sivyo watanyang'anya silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo maana unagundua kuna matokeo ya watu ambapo jinsi ambavyo wanavyoingia hasara kwa sababu wameacha silaha za Mungu. Kwa sababu hizi silaha zina kazi kubwa. Hizi silaha zinakufanya ndani yako ili umtukuze Mungu. Ndani yako useme ni Bwana aliyepigana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya silaha kuna matokeo ambayo yanamwakilisha Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusogee ili uangalie jinsi ambavyo neno la Mungu linasemeje. Yeremia 1 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, Yeremia 1 ule mstari wa 19. Niko kwenye mambo ya jinsi ambavyo namna nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa uliyeokoka. Ambaye hujaokoka, hizi silaha hazikuhusu. Na ndio maana unaweza ukaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni wala usijibiwe. Unaweza ukaomba muda wote ukawa unalia unalia, lakini kama hujaokoka hizi silaha hazipo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanajuaga saa nyingine kwamba ukiomba labda kwamba nani, kwamba ina maana ni kama kawaida. Kuna watu wengine nakuja nifundishe somo la miujiza kwamba umeomba saa nyingine Mungu ameamua tu kwamba okay akupe kulingana na mazingira jinsi ambavyo upo, lakini ndani yake muujiza, anakutendea muujiza. Yani ndani ya muujiza, muujiza haudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa mtu wewe uliyekomaa na uliokoka, ukimtegemea Mungu muda wote, ukimtegemea Mungu masaa yote, miujiza ni ya wale watu ambao hawamfahamu Yesu, ili tu kwamba imdhihirishe kwamba ni Yesu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hujaokoka, tafuteni kuokoka. Ndiko ambako sosi, ndiko ambako kinakokuletea matokeo ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Lakini ukikataa kuokoka, umekataa kitu kikubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:19, neno la Mungu linasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao kambi la jeshi la kipepo ambalo linajipanga katikati ya kupambana na watumishi wa Mungu, lakini ukivaa silaha hakiwezi kukufanyia kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya silaha kuna kila kitu ambacho kimejaa kule. Ndio maana anathibitisha, ni Mungu anathibitisha kupitia kinywa cha Yeremia, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Ndio maana nakwambia wewe ambaye uko serious kwenye kumtumikia Mungu katika roho na kweli, hakuna mchawi, huna mtu yoyote, huna mganga. Ndio maana Biblia imesema hakuna mganga juu ya Yakobo, hakuna mganga juu ya Israeli. Kwa hiyo kama hakuna mganga juu ya Yakobo, jaribu kuona kwamba kuna mtu anakuja anasema mimi ninaweza kuliko Mungu. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Ndio maana tunaeleza mazingira mengi kwamba namna ambavyo saa nyingine unaonea watu huruma, wanajaribu kuonyesha saa nyingine vita vyao kwa jinsi ya mwili. Unajaribu kucheki kwamba yani unawaonea huruma jinsi ambavyo wanavyopigana ili wapigane na mimi au wapigane na nilichokibeba, kwa sababu hawapigani na mimi, wanapigana na nilichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengine ambao hawaelewi ni kwamba ndani yangu ambacho ninachoomba, kwa sababu ninaomba ili watu wafunguliwe, ninaomba ili watu waweze kutoka kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua nyingine. Ninaombea watu ili waweze kutoka kwenye mazingira ya kuonewa ili wasionewe tena. Ndio maana neno hili linapita ili liweze kukufundisha, ili liweze kukuweka huru ndani yako. Lakini ndio maana ninasema wale ambao hawajaokoka, ambaye wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, haimaanishi kwamba wewe ambaye hujaokoka sikupendi, ninakupenda sana. Wewe ambaye unalewa pombe kwamba sikupendi, ninakupenda. Mpaka na mganga wa kienyeji nakupenda, kwa sababu lengo langu ninataka ubadilike kwenye matokeo hayo, kwa sababu ndani yangu ndiyo huruma yangu ambayo imekaa kwangu, kwa jinsi ambavyo kile ambacho Mungu anaachilia kwangu ili nikwambie na wewe ili uweze kubadilika. Tumeona wachawi wakibadilika, tumeona waganga wa kienyeji wakibadilika, tumeona ambao walishindikana, walikuwa tabia zao hazieleweki, lakini wakibadilika. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kubadilika kunaleta matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni hamu ya moyo wangu kuona yoyote uliye msikilizaji wangu wa Tunduma FM usikilize na kusikiliza ili ujue namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka ina maana ni kwamba hakuna mchawi anaweza kupigana nawe. Ukishaokoka hakuna mchawi anaweza kupigana na biashara yako. Ukishaokoka hakuna mchawi anayeweza kupigana na ofisi yako. Ukiokoka hakuna mchawi anaweza kupigana na utumishi wako. Hakuna, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hayupo, ndiyo maana tunajaribu kueleza haya mambo kwamba hatusemi ya kwetu, lakini tunasema kwa jinsi ya Mungu, ambapo anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yani watakuwa wanapigana, yani hakuna kitu ambacho wanaweza kushinda. Na ndio maana niliwaambia, nasema kwamba okay, tulivyookoka tuna mambo mengi. Kati ya kitu ambacho tuliona ni shida sana juu yetu, tuliona tumwambie Mungu juu wakati tumeokoka. Wakati tumeokoka tuna miaka 10 na kitu, tuna miaka 10 na kitu. Wakati tumeokoka tukamwambia Mungu, kati ya kesi ngumu ambayo haina bajeti tuligundua ni kuumwa, kwa sababu ukiumwa hakuna bajeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hakuna bajeti kwenye kuumwa, kwa tulimwambia Mungu kuanzia saa hizi vile ambavyo tulikuwa tunaumwa tukakataa kuumwa na hatujawahi kuumwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye mwisho wa vyote. Kwa sababu hakuna anayeongeza. Kwa sababu yeye ni Alfa, yeye ni Omega. Kama yeye ni mwanzo tena ni mwisho, kuna haja gani ambayo unahitaji kufikiri na kukaa na vitu ambavyo haviwezi kukupa matokeo? Kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyekuumba. Haijalishi wewe unajivuna kwamba wewe ni mjanja, haijalishi unajivuna kwamba wewe unaonekana una akili sana, lakini aliyeweka hizo akili ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu amesimama mbali, anajaribu kucheki, mwanangu huyu ananirudia nini? Ananirudia lini? Ananirudia lini? Ananirudia lini? Ndiyo maana mafundisho haya yanapita ili uweze kurudi kwake, si vinginevyo. Wala si vinginevyo kwamba sipendi mimi muda huu nikae nyumbani nina starehe, ninaangalia TV, ninaangalia, ninakula chochote nachopenda nyumbani muda huu. Lakini hapana, Mungu ananiagiza nije nikufundishe wewe, ili ambapo huelewi ili ukaelewe. Wewe ambaye hujaokoka, ili uweze kuokoka, nenda kwenye kanisa lolote ambalo liko jirani ili wakuombee sala ya toba ili uweze kuokoka. Kwa sababu ndani ya wokovu kuna ulinzi tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna mtu ambaye anaweza kupigana na sisi. Hayupo, hayupo. Kwa sababu ndani yetu Mungu anaweka kitu ambacho wala hawezi mtu yoyote kufanya chochote juu yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajaribu kucheki kile ambacho unachoomba ili aweze kujibu na kukuambia kwamba mwanangu, niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Isaya 54 ule mstari wa 17. Lazima hivi vitu ujue namna nguvu za Mungu zilivyo na nguvu kwa uliyeokoka. Isaya 54 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya Isaya kwamba kuna silaha ambazo za adui ambazo zinazorushwa kwetu, na ndo maana ametupa kwenye Waefeso 6:11 kwamba vaeni silaha, kwa sababu yale mashambulizi ya adui ambayo yanapita kwetu, ambayo yanataka yapite kwetu, lazima yazimishwe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hiyo kama haitafanikiwa, ni nani atakayesema kwamba kila silaha itakayofanyika kwako haitafanikiwa? Na imeeleza wazi kwamba kila ulimi utakaotamka kwamba wewe ni mkosa utahesabika kama wenyewe ndo mkosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hatufanyi kitu kikubwa sana kwa jinsi ambavyo tunavyofikiri na tukiwaza, jinsi ambavyo tunavyotembea, kwa sababu sisi hatuhitaji kumwombea mchawi tuombe maombi yetu magumu juu ya kumwambia mchawi na afe. Hatuhitaji, hatujaomba hivyo. Lakini neno la Mungu linasema yule atakaye uhukumu kuwa wewe ni mkosa. Ina maana sisi hatutumii nguvu kubwa hata ya kumwambia Mungu jinsi ambavyo ilivyo, lakini tunajaribu kucheki jinsi ambavyo yule ambaye unatumia, jinsi ambavyo unataka wewe ufanye chochote kile ambacho umetengeneza kwamba hiki kitu labda kimkute Mwaigaga. Sisi hatutumii hizo nguvu. Tunachotumia, tunatumia kwenye neno hili kwamba hicho ambacho ametamka huyo mtu. Kwa hiyo kama umetamka wewe ni mchawi, kama umetamka wewe ni mtu yeyote ambaye saa nyingine ni mganga, sisi hatutamki kitu chochote, tunatamka hivi kwa sababu hicho tulichokipanga ndicho ambacho tunachorudisha ili kiweze kukurudia wewe, ndicho ambacho tunachokifanya. Na ndio maana tunapata shida sana kama ukiona kuna watu ambao saa nyingine wanaanza kugombana na wewe, kuona kama nani, kwa sababu unaonea huruma, kwa sababu kila alichokipanga ndicho ambacho ndiyo silaha ile ile tunayoirudisha kwake. Kwa sababu kile alichokipanga kiende kwa Mwaigaga ndicho ambacho nachokirudisha kwake, ili kiende kwake kiweze kimfanyie mwenyewe vile ambavyo alivyotaka kije kwa niliye mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo la si hivyo lazima utakwama. La si hivyo lazima utakwama. Kwa hiyo kama utakwama, ina maana ni hatari sana kukaa kwa Mungu, lakini ndani yako huwezi kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaona mazingira yako ya kumtegemea Mungu yamegoma, lazima ufike mahali utulie na Mungu ili uweze kurudi tena kwa Mungu kwa upya, kwa sababu ndani ya Mungu ndiko ambako kuna ulinzi, kwa sababu kila ulimi utakaotamka juu yangu, ndio maana unarudi kupiga vile ulivyotamka, unarudi kukupiga wewe, alafu unajishangaa yale uliyokuwa unaomba kwa aliye mtumishi wa Mungu yanakurudia wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni mstari huu ndivyo inavyoeleza, inasema wewe ni mrithi wa kwangu. Kwa hiyo kama ni mrithi wa kwangu, inasema ndio watumishi wa Bwana na haki ya aliyetoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mrithi. Mimi ni mrithi wa Bwana. Niliyembeba, nimembeba Yesu. Wewe uliokoka umembeba Yesu. Kwa hiyo kama umembeba Yesu, kile kinachotamkwa kwako ina maana kinawarudia wale wale. Ndio maana unajishangaa vikisomea vile vile ambavyo vinavyohitaji nani, kwa sababu alivyovihitaji, alivyovipanga juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 13 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Kwa muda. Kiwi kikamwangukia na giza ikamzunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alitaka akamhubirie mtu. Wakati anategemea kwenda kumhubiria mtu, mchawi naye akafika, akawa tayari naye anataka aharibu kile ambacho Paulo kinaenda kumkuta yule mtumishi ambaye alikuwa ni mtumishi wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amefika pale, kitu ambacho kilitokea, akaanza kumwambia kwamba, akaanza kumwelekeza juu ya habari ya ili yule akaanza kusigana kwenye mambo ya uchawi, akaanza kuzuia ili injili simpate. Wakati anaendelea kumzuia ili injili simpate, kitu kilichotokea ndo hiki ambacho Paulo akaamua kusema. Paulo akaamua kumwambia kwamba sasa ninakuelekeza wewe unayepotosha, unayeharibu ili injili hii simfikie huyu. Alikuwa ni mchawi. Na Paulo akamwambia, kuanzia saizi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu. Alivyosema tu utakuwa kipofu, na yule mchawi akawa kipofu pale pale katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye mwili akawa kipofu. Kwa hiyo hakuona mpaka pale, akawa kipofu. Na neno linasema pale pale aliangukiwa na giza, akizunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kwanza kumchukua ili kumpeleka sehemu anayotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anataka kumpeleka kwa kwenda, basi akaanza kuzunguka, lakini injili ikamfikia yule mtumishi ambaye alikuwa anazuiliwa na shetani, alikuwa anazuiliwa na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa anazuiliwa na mchawi, kwa maana hii kwamba hakuna nguvu ambayo mtumishi wa Mungu alionayo, ni nguvu ambayo si nguvu ya kawaida, na ndio maana huwezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana kwetu sisi ambao uliokoka, ambao uko thabiti, umesimama sahihi, umesimama ukimtumikia Mungu katika roho na kweli, umevalishwa silaha zote, hakuna kitu ambacho kinaweza kikapita kwako wala kikakuzuru. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako, ina maana Mungu ana matokeo ya kukuangalia na kukutazamanisha jinsi ambavyo unahitaji kusimama, jinsi ambavyo kuna adui amejipanga namna gani, yeye anapigana na huyo adui. Wanajaribu wachawi kusema labda nifanye hivi, labda nifanye hivi. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo lazima usalama wako ni kwenye kuokoka. Usalama wako ni kurudi kwa Mungu. Usalama wako ni kurudi kwa Yesu, ili Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye hujaokoka, tazama kwenye maisha yako. Kuna kitu gani ambacho uko nacho hapo? Kuna kitu gani ambacho ulikiumba? Hakuna shetani, hata inzi hajui, hata inzi shetani hana uwezo wa kuumba, hata inzi hana. Kwa hiyo ndani yako yeye amebeba, ameondoa fikra, ameondoa mawazo, ameondoa mawazo tu, amekufikirisha ndivyo aliyopachika. Kwa sababu ndani yake shetani, ambacho ndani yake kinakaa ndani yake ni vile ambavyo yeye kashahukumiwa. Unajua kuna watu hawaelewi, yeye shetani kashahukumiwa. Kwa hiyo kama amehukumiwa ni kwamba hakuna ambacho kinaweza kutokea tena kwake zaidi ya wewe ambayo unahitaji kusimama ili Mungu aweze kusimama pamoja na wewe, ili aweze kutembea pamoja na wewe, kwa sababu yeye ameshahukumiwa, na ndio maana anachanja watu wengi ili na wao waingie kwenye njia yake. Lakini shetani hana lake, na ndio maana yeye ameshahukumiwa, yuko motoni. Yeye ameshahukumiwa, muda wake ni mchache. Kwa nini ni mchache? Kwa sababu hana namna ambavyo anaweza kwenda kutubu, haipo. Ndio maana anajaribu kudanganya watu wengi. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umesimama, simama katika roho na kweli, simama ukimtukuza Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, chukua hatua ya kuokoka ili uweze kuokoka, ili uweze kuvalishwa hivi ambavyo nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunalindwa sana, tunalindwa sana wewe uliye mtumishi wa Mungu. Lakini nje ya hapo ina maana ni kazi sana. Mungu aweze kukusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kukusaidia sana. Namna ambavyo sisi tukitamka matamko tunayotamka yanasimama tayari, yanaanza kulindwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ninachotamka kinakuwa kinaleta matokeo ya vile ambavyo Mungu anahitaji kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Au vile ambavyo nahitaji kitendeke. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika na Mungu wangu, nina uhakika na Mungu wangu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kukwamisha hayo matokeo ya jinsi ambavyo unahitaji kuwa. Mungu wetu mtakatifu, ninakupenda Yehova, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu liye mwingi wa rehema. Asante kwa ajili ya neno lako, kwa jinsi ambavyo Baba umeliachilia kwenye madhabahu yako ya Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, ninakutukuza na kukuamini. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Wafungue Baba waliofungwa, ili Baba waweze kuja kwako. Nawe mwaminifu ambao Baba hawaoni silaha ndani yao, Baba waweze kuona silaha zaidi na zaidi, ili Baba waone hakuna mtu anayeweza kupigana nao. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Sante mwaminifu kupitia jina lako na kupitia uweza wako. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni za kwako mwaminifu liye mwema. Bwana, namba yangu ya simu, we unahitaji ushauri, unahitaji kuandikiwa, kujibiwa, unahitaji kupiga simu, namba yangu ni 0753 697 281. 0753 697 281. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni awabariki wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Amen.